Ni mradi unaonuia kuhifadhi mazingira unaotarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka 3. Inatarajiwa kuboresha mazingira kupitia kuimarisha misitu na maeneo yaliyoharibiwa na chanzo cha ukataji miti kwa njia isiyo ya kihalali. Msitu wa Lembus ni mojawapo wa vyanzo vya maji inayohudumia ziwa la Nakuru, Baringo, Bogoria, Victoria na Turkana.
Exotic trees zitolewe juu ya milima. Come down a bit so that we don't tamper with the hilltops, ili tusiwe tukipanda, tukiharvest, tukifanya.
Tumefanya juhudi kupanda miti, kuhifadhi mazingira yetu, mito, lakini hata niseme tunavuna zaidi ya vile tunavyopanda.
Milioni 28.4 zilizotolewa na shirika la Community Development Trust linatarajiwa kuleta mabadiliko ya kuhifadhi mazingira haswa.
Na nikisema ni mradi wenu, simaanishi ni mradi wa kikundi cha Lembus peke yao. Kikundi ni kuongoza.
Na tutaendelea kuchunga hii misitu.
Na baraza la wazee wa Lembus wanasema wao wamekuwa wanaongoza na kuwa kipaumbele katika jitihada za kutunza msitu huu ulio na idadi kubwa ya miti ya kigeni, asili na jadi nchini Kenya kwa faida ya vizazi vijavyo.
Tumewahi kuangaliwa kama sisi ni watu wabaya, kwamba tunapenda sana kwenda kwa watu wa media kuonyesha kwa magazeti. Tumelazimishwa na circumstances, maana we are part of this forest.
Zamani watu walikuwa wanachukulia kuwa timber manufacturers hawana, ni watu wa kuharibu misitu.
Hii project imewapatia opportunity kubwa sana. Mujiunge na mushirikiane, tuachane na maneno ya siasa ambayo saa ingine haitatuponyesha.
Wahusika wakuu wa mradi huu kwa pamoja na wenyeji, wakaazi na wajumbe walitakiwa kuunga mkono mradi huo na kufanya hivyo baada ya fedha zilizotolewa kwa ajili ya kuboresha mazingira kwa kupanda miti hasa katika ardhi za kibinafsi. Zipora Karani nikiripotia KTN leo, kaunti ya Nakuru.